Soma kitabu cha Mathayo sura ya 16. Tunamalizia hapo. Mathayo 16 mstari wa 13 hadi 19. Naomba mtu asome, alafu nitakueleza mambo machache kuhusu uweza wa Mungu ambao hautaharibiwa. Ukitaka usiharibiwe, ni lazima uwe na ufunuo wa Yesu ni nani. Ufunuo wa Yesu Kristo. Acha hii mnasema nilifunuliwa. Wewe unaona tu makaburi, watu wanakufa, eti ndio unasema kufunuliwa. Siku hizi wanaita huo ufunuo. Samahani ni wachekeshe. Siku hizi ukisikia mtu amefunuliwa anakuambia nimeona umekufa. Basi naomba mniangalie, usifungue kwanza Biblia. Kuna watu hawajanielewa. Siku hizi ukisikia mpendwa anakuambia amefunuliwa, utacheka. Nimeona makaburi kwako. Bwana ameniambia. Nimeona ndoa ikipasuka. Nimeona ati wanasema ndio ufunuo. Watu wa theology mko hapa. Ukisoma neno ufunuo lina maana ya Kristo, namna ya utendaji wake na kazi zake. Na mwisho wa wakati inazungumzia uwezo wa Yesu, ndio ufunuo wa Mungu aliye hai. Mtu anakuambia ufunuo, hakuna jambo jema hata siku moja. Na manabii wanaitumia sana sasa hivi kupata pesa. Familia yenu, ukoo wenu uko hivi, huwa hawaolewi, huwa sijui wafanye. Yaani weka sadaka, unatoa. Mbona hamjasema amen kama hamjaelewa kitu hapa eti? Ukoo wenu una shida na Bwana ameniambia ukitaka kuondoa toa sadaka hii. Anasema rabo rabo rabo. Mimi wanasema ni robo ya sukari anapima, sio lugha za Roho Mtakatifu hizo. Mwache kupima robo sukari mnasema ni Roho Mtakatifu. Robo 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 amesema Bwana. Yaani nyinyi hapa watu wengi hawaolewi. Wakati ni ukweli watu hawaolewi, wana tabia mbaya. Mambo ya kawaida. Robo robo robo, Bwana amesema mtoe sadaka itakayogusa moyo wake. Robo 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 robo. Na watu wako ni wanalia. Alafu mwishowe mnaleta sadaka. Anakupiga pa, unabinuka, unalala, unaamka tena. Pa tena unaamka. Alafu nasema tulimuona Bwana. Leo nimekuja kusema uongo umeisha. Au kama mtaki hilo fundisho, mimi naenda kuanzia leo, sitarudi. Kwa sababu unajua kuna shida. Soma Kiswahili. Naomba mtu asome Kiswahili.
16 mstari wa 13. Anasema hivi: Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, na wengine Eliya, na wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii.
Yes. Ndio.
Akawaambia, ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Yes.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ha.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Yes.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Yes. Haitaishinda. Endelea, endelea. Kuna mstari wa 19.
19. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Yes. Yes.
Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote kwamba yeye ndiye Kristo.
Amen. Mshangilie Bwana wa majeshi. Hili andiko mmelitumia sana wakati wa maombi. Sana, kila mtu, hata mimi niliwahi kutumia. Lakini tunalitumia nje ya uelewa. Sababu lazima uelewe alikuwa na maana gani. Kwanza amewauliza watu wanasema mimi ni nani? Swali la kwanza. Umati, watu wanaongea nini? Lakini akageuka akasema tuache watu, ninyi ambao mnanifuata, ninyi ambao ni kanisa la kweli, ninyi ambao mnasema mnaamini Yesu ndiye Bwana, mnasema mimi ni nani? Naomba unisikize vizuri, kupunguzwa hiyo kelele.
Nisikilize. Yesu alikuwa anataka kujua uelewa binafsi wa wanafunzi kumhusu. Kwa sababu nilikwambia huwezi kuamini kitu nje ya uelewa wako. Sawa? Yaani huwezi kuamini kitu nje ya uelewa wako. Na ndio maana kuna watu wataokoka wakae kwenye wokovu mpaka wazeeke. Hawatawahi kuona miujiza ya Mungu kwa sababu hawaelewi utendaji wa miujiza na hawaamini. Japo kuokoka wameokoka. Na watakuwa na shida katika safari kwa sababu kuna namna hawaelewi na hawawezi kuamini nje ya uelewa wao. Nisikilize. Alipouliza akawageukia wanafunzi. Petro peke yake ndiye aliinua mkono akasema, Bwana, wewe ni nani? Yesu Kristo, mpakwa mafuta wa Bwana, Masihi wa Bwana, Mwokozi ni wewe. Aha. Yesu aliposikia hayo maneno, nataka unisikilize vizuri. Alipoanza kuongea, hakuongea na wanafunzi wote. Alimgeukia mtu mmoja mwenye uelewa wa yeye ni nani. Haujanielewa. Utasema Mungu anabagua. Mungu habagui. Anakwenda na vile unavyomuelewa. Naomba uniangalie, tunataka tumalize vizuri. Nasikia utukufu wa Mungu sana hapa. Sijui kuna nini Mungu atakufanya. Nafikiri kuna mambo mengi anafanya leo makubwa sana. Nasikia nguvu za Mungu. Anasema hivi, Yesu akamgeukia mtu mmoja tu, Simoni Petro. Sawa? Akamwambia, damu na nyama havijakufunulia mambo haya. Kwa lugha rahisi, sio wanadamu, ila Baba yangu aliye mbinguni amekufunulia kwamba mimi ni nani. Na aliposema Baba yangu wa mbinguni, kwa lugha rahisi alisema Roho Mtakatifu amekuletea taarifa kamili kwamba mimi ni nani. Na alipomaliza kusema akatamka baraka. Yes. Sikiliza. Ufunuo ulionao juu ya Yesu ni baraka tosha ya maisha. Au kunielewa? The kind of revelation unayo juu ya Yesu, ufunuo ulionao. Sasa ndio unaitwa ufunuo. Huo ndio unaitwa nini? Acha kuniambia makaburi. Kuna mama mmoja alikuja kwangu anasema nimekuja na unabii. Nikamuuliza sawa, wanaleta unabii tunasikiliza, hatuwezi kupinga. Akasema Mungu amenipa ujumbe wa mwisho kwa kuhusu. Ujumbe wa nini? Wa mwisho? Sema. Akasema. Nikamwambia hivi, nimekupa muda. Kama ni Mungu amesema tutaona. Kama si Mungu pia tutaona. Ilichukua wiki ngapi? Akaondoka kanisani bila kuaga. Akaenda kule Magu, mnajua Magu. Akawa kama amekuwa mwenda wazimu vile. Akafa akazikwa. Nikawauliza, sasa ufunuo ulikuwa wa nani? Kama ulikuwa wa mwisho, aliambiwa mwisho ndio anaishi. Aliyesema amekufa. Nikaambia watu kanisani, mwache hizi ndoto mnasema ni ufunuo. Na mwache kusikiliza mashetani mkisema ni Mungu. Wachungaji msitishwe wakati mwingine. Nikamwambia unasemaje? Kosa ni nini? Mimi amenipa ujumbe wa mwisho. Anasema Yesu alipouliza wanafunzi wanasemaje, Petro ndiye alijibu. Na alipojibu, kibiblia wanasema mwelekeo wote wa injili ulimwelekea Petro. Akamwangalia akasema, Simoni Bar-Yona, ai, nyama na damu havijakupa ufunuo huu, bali Baba yangu wa mbinguni ndiye amekupa kujua hili, kwamba mimi ndiye Masihi, mimi ndiye Yesu. Umebarikiwa. Akatamka baraka.
Hallelujah.
Na Biblia yangu inasema wakutamaniwa ni Petro, wakubarikiwa na kutamaniwa ni Petro. Maanake maisha yake yatakuwa na mvuto usio wa kawaida, neema isiyo ya kawaida, utukufu usio wa kawaida. Ni kwa sababu ya ufunuo alionao juu ya Yesu Kristo.
Amen.
Waseme utakufa kesho, ufunuo wa Yesu unakusaidia tu. Utaenda unaendelea kuendelea na safari. Shida ni nini?
Yesu akamwambia umekwisha kubarikiwa. Alafu nisikilize. Na huo ufunuo, nisikilize, ndio unabeba mamlaka ya Mungu maishani mwako. Hawajanielewa, naomba nirudie. Akamuuliza wanafunzi, walipo nyamaza, mmoja akajibu. Akajibu akasema, wewe ndiwe mwana wa Mungu aliye hai. Alipomaliza, Yesu akamgeukia Petro, akaacha kuzungumza na wanafunzi wote. Kwa lugha rahisi, hata kanisani hivi, mtu akipata ufunuo wa Yesu ni nani, Mungu anaacha kushughulika na watu, anamface yeye. Hai, hawajaelewa.
Ndio.
Msiseme Mungu ni wa rehema, ni wa upendo. Tuache mambo ya ajabu. Kuna wakati anageuka tu anamface mtu kama mtu, kwa sababu ya namna ulivyomwamini, namna ulivyomuelewa, namna ulivyomkubali, namna unavyojua yeye ni nani. Anaacha watu, anakuangalia wewe.
Haleluya.
Ndio maana tunasema usije kanisani kujaza viti, fanya mahusiano na Yesu sawa sawa, sawa sawa, ili ageuke akuangalie wewe na kwenda na mambo yako mwenyewe. Hey. Wewe unajua tu prophet, unajua tu nabii, unajua mchungaji, sisemi ni makosa, lakini kwa nini iwe hivyo? Ifike mahali tutofautishe. Unahitaji kumface Mungu kama wewe na ajifunue kwako kama yeye, na ajidhihirishe kwako kama yeye. Watu wakikataa kusaidia mchungaji, anakuja yeye, anaingilia kati, anainua watu kutoka Dar es Salaam, kutoka sijui wapi, wanakuja wanafanya kazi hapa, wanashangaa tu nini kinachoendelea. Kumbe Mungu amejitokeza kwako kwa namna unavyomuelewa.
Amina.
Na ukupa ushuhuda. Nilipotaka kufunga ndoa hapa Tanzania, kuna watu walikuwa kinyume changu wakakataa hata kutoa na pesa, kwa sababu walikuwa na mambo yao. Bwana aliinua watu, kwa sababu nimezunguka Tanzania nzima. Najua mfumo wa huduma sio kanisa la mahali pamoja, ni dunia nzima nzima. Ndio maana haya mafundisho unasikia mtandaoni, ukienda wiki ijayo utayakuta yote, wanasikia watu kutoka mataifa mengine. Ni kwa sababu gani? Mungu hafungwi, hafungwi. Ufunuo wa Yesu hafungwi, hawezi kuwekwa mahali akawa ni wa mahali pamoja tu. Ni Mungu anapatikana kila mahali, kila eneo, na anafanya kazi kwa namna isiyo kawaida. Mungu akainua watu, akainua watu, akainua watu. Nikamaliza sherehe vizuri, nikaendelea na maisha yangu. Waliokataa wakaanza kushangaa, tunaona alipita mtihani. Inaitwa ufunuo juu ya Mungu. Na Mungu hatafanya kazi nje ya ufunuo ulionao juu yake. Hawezi. Hawezi kujilazimisha kwako. Ndio maana nilisema hapa tuwekee watu mikono. Wewe pokea kama Mungu anavyotaka upokee, lakini pia kama unavyoelewa mafundisho haya. Pokea mwenyewe. Yes. Unaweza baada ya semina hii unaweza kukuta watu wanaponya wagonjwa sio kawaida. Ameelewa, amepokea. Yes, inakuwa hivyo. Unaweza kukuta mchungaji ametoka hapa kanisa likabadilika kwa namna anavyojipeleka kwenye maombi, anabadilisha mfumo. Sio system ya kuweka watu kupigana na shetani masaa 5 wanapigana na shetani. Badala ya kuambia watu wajue Mungu sana, wanapigana na shetani kila siku. Wakija ibada masaa 5 wanampiga mkuu wa anga. Watakuja kunyongwa hawa. Kwa sababu wewe haujui unachokifanya. Huwezi kuelekeza watu kupigana na mkuu wa anga, unamjua? Watu wenyewe tu hawana kiroho. Wanapiga mkuu wa anga kivipi? Nimeeleza hilo. Utashangaa wote kwaya ukahaba wameenda nje wote. Shida ni nini? Mkuu wa anga anabonyeza tu nding. Kwisha habari. Wote fagia. Kwa sababu haujui unachokifanya. Mungu hakukwambia uanze ibada ya kupigana na mkuu wa anga. Alikwambia watu wanijue. Mfundishe Mungu mpaka wamle mzima mzima. Na wakishamjua mkuu wa anga atapisha njia. Kwani nikuulize swali? Wakati wale wana wa Skeva wameenda kukemea mapepo, yalimjua Paulo, si ndio? Sawa, si walikuwa giza hao? Walijua Paulo na walimjua Yesu. Wakasema ninyi hapana, hatuwajui, mmetoka wapi? Wakararua nguo wakatoka uchi mbio, kwa sababu hawakuwa na Mungu. Lakini Mungu wa Paulo alijulikana na wakuu wa giza. Kwa hiyo unakuta mtu anafikiri kwamba kwa kupigana na shetani ndio kuwa imara. Kupigana kwako na shetani sio kuwa imara. Kuwa imara ni kina gani ulicho ndani ya Mungu. Huo ndio imara wako. Huo ndio imara wako. Una kina gani ndani ya Mungu? Unaelewa au utazama? Huo ndio imara wako. Na naona niangalia kama wageni. Karibuni wageni.
Wameniangalia kama vile wageni wanaenda kusafiri. Mnaenda wapi Tabora? Haya, tuendelee. Naenda kumaliza. Petro akaambiwa, blessed are you, umebarikiwa Simoni Bar-yona. Biblia yangu inasema ni wakutamaniwa wewe, ni wakubarikiwa wewe Yona. Kwa nini anasema Bar-yona? Alafu akasema na juu yako. Kwa hivyo ukishakuwa na ufunuo wa Yesu ni nani, juu yako kunajengwa kanisa. Ai.
Amen.
Samahani, mtu aje, naomba uje hapa. Mtu mmoja aje hapa. Njoo kijana mdogo, njoo, kimbia kimbia. Anasema, yaani ukishajua ufunuo wa Yesu ni nani, njoo karibu karibu. Na ninaposema fanya hivi na Mungu anafanya kwako, sawa? Uamini tu. Anaweka madhabahu ndani yako. Anaweka jiwe, anaweka msingi, anapanda kanisa ndani yako. Kwa kuwa wewe unao ufunuo kwamba yeye ni nani, yeye anageuka, anakuja kwako, anajenga kanisa. Na hilo kanisa ambalo lina ufunuo wa Yesu ni nani, ndio milango ya kuzimu hailiwezi.
Amen.
Subiri. Mna haraka mno. Yaani mnapenda. Kanisa ambalo halina ufunuo, hakuna mwamba unawekwa, hakuna msingi unawekwa, hakuna jiwe linawekwa, na hilo kanisa haliwezi kuishinda kuzimu. Halina ufunuo. Na ndio maana aligeuka akamwangalia Petro. Kumbe wewe unajua mimi ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Masihi, mpaka mafuta wa Bwana. Basi kuanzia hapo akasema wewe ni mwamba. Kwanza Biblia inasema akasema wewe ni mwamba. Akamwambia mwenyewe wewe ni mwamba. Kigiriki inasema Gibraltar, mwamba mkubwa, big rock, yani mwamba mkubwa unaweza kutoka mpaka Mwanza, mwamba mkubwa kabisa. Akasema na juu ya mwamba huu ulio ndani yako sasa nitajenga kanisa langu. Na anasema milango ya kuzimu, Biblia yangu inasema sehemu ya wafu kuzimu hiyo na mahandaki yake na maandalizi yake na ngome zake zitaweza kushindana juu ya kanisa hili, lakini hazitaweza kulishinda. Mungu akubariki. Sasa kama hauna uelewa wa Yesu ni nani, kuzimu itakumalizia. Kwa sababu hauna uelewa, haufahamu, hauna ufunuo. Lakini ukishajua ufunuo wa Yesu ni nani, ukajua tu peke yake, inakupa nafasi ya kujengwa mwamba. Na ukishajengwa, anasema kanisa la aina hii milango ya kuzimu haitalishinda. Wachungaji, nataka mniwie radhi nikisema hivi. Tumechoka shuhuda za wachungaji kushindwa. Mara mwingine amekufa tu, mara mwingine imekuwaje. Sasa nauliza, mpaka hata unasikia wakifa watu wanakuja na ufunuo. Huyu alienda jehanamu, huyu tulimuona kuzimu. Nauliza, nani wanaenda mbinguni sasa? Mnijibu. Nani wanaenda mbinguni kama ndio stori za watu dunia hii? Tuachane na mambo ya watu. Turudi kwa Mungu.
Amen.
Tunao ufunuo wa Yesu ni nani?
Amina.
Na ndani yetu kanisa linajengwa kwa mwamba ulio imara, milango ya kuzimu na kazi zake. Yangu inasema and the infernal world, kuna nguvu za anga, kuna nguvu za nchi kavu na kuna nguvu za chini ya ardhi ambazo huwa zinapanga vitu vya haraka mno. Yaani unakuta mtu amegonga amekufa, hiyo ni chini ya ardhi. Anasema watapanga vitu vyote juu ya kanisa, lakini hawataliweza hilo.
Amen.
Kuna watu wachache hawajaamini. Nitaomba Mungu awape imani. Kuna watu wanaangalia tu kwa huzuni, wanasema amepeleka juu sana, angelegeza kidogo hivi. Sasa nilegeze nini? Ukweli ni kwamba kanisa likiwa na ufunuo wa Yesu ni nani, kuzimu haitaliweza. Ila kanisa kama halina ufunuo, kuzimu italichezea. Na ndio maana unasikia wanarudi kwenye uzinzi, ukahaba, ndio wanauza miili, wako kwenye ibada. Ndio unasikia sijui magonjwa ya ghafla tu wameenda. Alikuwa anahubiri madhabahuni akafia madhabahuni. Umesikia hivi vituko? Hii inaitwa kuzimu. Na kwa nini imeliweza kanisa? Unakuta hao watu hawana ufunuo wa Yesu ni nani, na hawawezi kubarikiwa kwa namna hiyo. Kwa hivyo kuanzia leo, mwambie Yesu, jifunue kwangu kwa mara nyingine. Jidhihirishe kwangu kwa namna ulivyo.
Amen.
Nataka nione tofauti ya vizazi vya kumcha Mungu na visivyomcha Mungu. Nataka kuona uhalisi. Alafu akaendelea kusema baada ya hapo, Na lolote utakalolifunga duniani, mbinguni, duniani, yangu inasema liwe ni lile ambalo limeshafungwa mbinguni. Liwe ni lile. Kwa lugha rahisi, sio kila kitu kinafungwa. Amen. Kuna vingine vinaachwa kwa sababu vipo kwa sababu ya Mungu. Lakini kuna vingine vinafungwa kwa sababu havitakiwi kuwepo. Na Biblia iko wazi. Sawa? Alafu anasema na mtakalolifungua hapa duniani liwe ni lile ambalo limeshafunguliwa wapi? Maana yake limeruhusiwa. Kwa tunaweza kusema mwisho wa ukahaba katika kanisa la Mungu. Finished. Na hiyo roho ikakataliwa kabisa. Na madhabahu ikagoma, na kweli ukahaba mtauona, kwa sababu ni jambo ambalo mbingu ilishakataa. Jesus.
Amen.
Na kuna mambo mbingu imekubali, ndoa takatifu, watoto wazuri, uzima, yaani vyote Mungu amesema. Tunaweza kusema kuanzia sasa hakutakuwa na mtu mwenye huzuni ndani ya nyumba ya Mungu aliye hai. Sasa Biblia imesema furahini, na anasema furahini. Kwa hiyo akashusha furaha ya ajabu ndani ya mioyo ya watu, hata kama una matatizo akabadilisha hali, kwa sababu hilo jambo hata mbingu ilishasema liko sawa. Kiongozi asiyetokana na Mungu, washikane mikono watumishi wa Mungu, hata itawala nchi, mwisho wake kwa jina la Yesu. Alafu kwa sababu ni Mungu amesema yeye huwapa watu uongozi na utawala, anasikia ni sawa, mimi ndio huwa natoa, na mmeniomba mimi nawapa kiongozi anayeniabudu mimi, sio miungu mingine. Kwisha habari. Inawezekana. Tatizo ni namna watu walivyoelewa. Sawa, rais aliyeko Kenya sio mzuri sana, lakini muelewe anaamini habari za Injili kuliko maelezo, kuliko maelezo, kuliko maelezo. Mwenyewe anasupport Injili kwa fedha zake. Hata kama kuna madhaifu mengine hayo ni ya kwake, lakini kwa habari ya neno la Mungu anaamini asilimia kubwa katika habari hii ya ufalme wa Mungu, na anasupport kwa njia zote. Na unakumbuka aliingia kwenye serikali mpaka walishangaa aliingiaje? Maana alikuwa nje ya serikali na mfumo ulikuwa umesukwa apewe mtu mwingine, lakini aliingia kwa nguvu za Mungu. Leo anaendelea kutawala nchi. Inaitwa mamlaka ya kanisa na Mungu mwenyewe. Watu wanaweza kusema sanaa. Hakuna sanaa hapa. Muda wa sanaa umeisha. Naelekea mwisho. Nasema nini? Baada ya hapo akamwambia Petro, mtu mwenye ufunuo ana uwezo, ufunuo wa juu ya Yesu ni nani? Ana uwezo wa kufunga mbingu na kuifungua. Mtu huyu, na wakiwa wawili kanisa moja. Mbona hamjasema amen? Kanisa moja likawa na watu wawili wenye kufungua mbingu na kuifunga. Na je, wote wakawa na ufunuo wa Yesu ni nani? Hawana shida na maruweruwe, wao wana ufunuo kamili. Waingie kwenye maombi juu ya Runazi. Nini kitafanyika Runazi? Nini kitafanyika? Na watu wasimame waseme mimi na ufunuo wote wanaitwa wabarikiwa, na waanze kushughulika na Runazi. Ipo siku hautaona kibanda kinauza pombe. Ipo siku. Kwa sababu ufunuo huo utakisha na Yesu atafanya kazi. Kazi itakuwa ni kufanya hivi, fanya kidole chako hivi. Unafungua na kufunga. Unafungua, funga. Kisha unaingia kwenye nyumba yako unasema kuanzia leo nampumua Mungu katika nyumba yangu. Hakutakuwa na pumzi shetani katika mji huu. Sasa nayo ni dhambi pia. Unapumua Mungu, imeisha. Alafu nasema endelee na maisha. Unaenda zako. Nini? Mungu atakaa kwenye nyumba hii na mwekea kiti cha enzi katika mji huu. Mji huu. Nilipingwa nilipookoka. Nikawaambia sitaishi kuona miungu ikiabudiwa hapa. Leo mama ameokoka. Na wengi wao wanamjua Mungu sasa. Na nilipoenda kuanza huduma waliniwekea mikono wakasema ubarikiwe. Hii inaitwa. Na wao ndio walikuwa wamekataa mwanzoni nisiabudu Mungu, na wakakana na wakaapa hawataona nikitumika. Leo ndio wamenibariki wakasema kazi ya Mungu iendelee. Hata nilipokuwa nakuja hapa, mama mzazi akawa anaomba maombi. Ulisema injili itakwenda mataifa, kama anavyokwenda mataifa, endelea kumbariki. Nikaruka ruka moyoni nasema yes.
Na yeye ndiye aliapa, sitaona kijana wangu peke yake tu wa pekee eti anakwenda kutumika ataabike. Wanajua kuhubiri ni kutaabika. Kwani hapa ninataabika? Niangalie vizuri, nataabikia nini? Wacha mambo ya ajabu.
Yes.
Mpaka mnakataa kuwafundisha watoto neno la Mungu, mnasema unajua ni kutaabika tu. Mchungaji anasema msiende kwenye uchungaji, nendeni huko. Acha mambo ya ajabu. Hata watoto wako wamtumikie Mungu, na utakapokuwa umekuwa ukisikia ni pasta, nenda umjengee kanisa kubwa, jenga kubwa kabisa, alafu mwambie nenda safari. Hiyo ndio inaitwa baraka katika vizazi. Waliapa ni sitamtumikia Mungu, lakini leo wamenibariki. Nini maana yake? Utakuwa unafunga. Kuna watu wameshashikwa na raha ya Mungu, ndio maana wanaanza kusema tuanze kuomba, yani hapa nasikia fire. Ndio nimesema utaona picha halisi. Mambo ambayo hajafanyika kwenye mji wenu yataanza kufanyika. Na hautaanza kupiga yale maombi ya kukosa hekima. Unaingia kwenu unaanza kuomba kwa sauti ili watu kusikie. Hata mambo ya ajabu. Hata kwenye chumba cha wageni huko mimi siombi kwa sauti. Na ukija unaweza utafikiri hakuna mtu. Niko rohoni nimezama kiasi hujasikia. Nikitoka hapo nikiongea Mungu anaongea. Nini maana yake? Mungu ni roho, Mungu si mwili. Hautaenda kuanza kuwasumbua na maombi ya sauti ili wasikie unaomba. Wewe tulia tu na Mungu alafu uingie kazini. Unakula huku unachezesha mguu pole pole, unasema rabba shandarabu, yaani huko tu kwenye roho unasema yes. Wewe kwanza, wewe mama wewe. Unamwangalia hii moto unaingia, moto unaingia, moto unaingia. Sema yeah. Pole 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 pole. Unaona machozi yanatoka, anainama na siku moja atasema twende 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 twende. Twende. Kwa nini? Utafunga. Na unatoa oda, hii familia hatutatumikia miungu. Mimi ndio mtu wa kwanza kuweka agano na Mungu wa kweli. Wote tutaishia kwa Jehova Mungu aliye hai.
Yes.
Kanisa hilo halitaharibiwa. Oh, wamenipiga kichomi cha mbavu, sasa nataka nikufe. Mchungaji njoo niombee nikufe. Kwa hiyo ni muumini anasema, my God. Hawajatokea wa aina hiyo. Mchungaji wamenipiga tu ubavu, yani kushoto hivi siwezi kugeuka tena. Nilikuwa nimefunga siku tatu, nilipofungua wamenipiga shoti moja. Unasikia mtu anasema na amefunga siku ngapi? Kweli? Hata hivyo maombi bila ufunuo ni shida. Kama hauna ufunuo wa Yesu ni nani, hata ungeomba vipi, hakuna vitu vinafanyika. Hii inazungumzia ni mamlaka. Mtumishi wa Mungu mmoja akaahirisha vikao vya wachawi kwa kusema maneno. Taifa zima wachawi wakakataa kuingia katika nchi, wakasema tutakufa. Tumesikia kuna mtu ameahirisha maombi yetu ya kichawi. Inaitwa mamlaka. Na hii inaweza kutokea katika maisha ya mtu ikiwa ana ufunuo wa Yesu ni nani. Naomba sasa tujiandae kuomba na tumwambie Bwana, jifunue kwangu, nipe ufunuo wa wewe ni nani kwa namna ya Roho Mtakatifu. Unajua kuna namna mtu anaweza akamuelewa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kufanya vitu mpaka wengine wakaogopa, wakasema hatuelewi. Mbona anafanya vitu vya namna hii? Yaani yeye alifanyaje? Lakini kuna siri ya ufunuo tu wa Yesu ni nani. Hana chumvi, hana mafuta, hana chochote. Lakini kuna namna utendaji unafanya kazi ndani yake. Sio ya kawaida. Mchungaji mmoja akaniuliza kule Mbeya, yaani wewe unahubiri kwa ujasiri kama unaelewa sana hii ninachokisema. Nikamwambia najua ninachokisema, sijaambiwa na Mungu. Maana Yesu ndiye alinipa hii. Alinifunulia na ninatembea katika hilo. Na hakuna wa kunizuia, hakuna wa kuniuliza. Akasema nahubiri na ujasiri sijaona. Nikasema nitaongeza kuliko hapa, maana ananipa yeye aliyenipa ufunuo huu. Unanielewa? Na hii inaonyesha nini? Unaweza kuwa wa aina yako kwenye ukoo, kwenye familia, kwenye ndoa zilizoko, kwenye maisha yaliyopo, kwenye huduma, uchungaji, utume, unabii. Unaweza kuwa ni wa aina yake kulingana na ufunuo ulionao juu ya Yesu Kristo. Tuache mafunuo, nimeona umekufa tu. Nimeona sijui na makaburi matano hapo kwako. Nimeona hii. Ukimuuliza kosa ni nini? Mimi nimefunuliwa tu. Wewe sikiliza tu, Bwana amesema. Nisikilize tu. Haya, nenda. Pumbavu wewe. Hapo nimeona ufunuo. Yaani nimeona ndoa yako imepasuka hivi, yani hakuna hata kuunganishwa. Na Yesu Anasemaje? Huo ndio ufunuo. Sawa. Ndoa zinavunjika. Lakini Mungu sio wa rehema. Mungu sio wa upendo. Mungu sio wa kukusanya na sio wa kutawanya. Kwa nini tuseme Mungu anaweza kukusanya? Tunajua Mungu anayetawanya. Na unaweza kukuta mtu hana ndoto nzuri maishani mwake. Ujue huo ni ufalme wa giza. Nikwambie tu ukweli. Haiwezekani wewe kila siku ni shetani unamuona. Iwe siku moja aje Yesu muone.
Amen.
Ili ujue kwamba Mungu naye huwa anaongea. Kwa nini wewe kila siku ni makaburi, ni nini, ni ajali, ni nini? Hauna kitu kizuri. Unasema wewe ni muonaji. Hakuna kitu kama hicho kwenye Biblia. Hata waonaji walifika mahali wakasema, naona mmetubu, Bwana ataleta amani. Nao waliona pia. Sasa haiwezi kuwa ni kila kitu ni kibaya, hakuna kitu chema. Kwamba sasa tumetubu, hakuna wema utakuja. Mungu tu anaua. Mungu tu anaharibu kila kitu. Hakuna mahali atasema msaidiwe. Basi hata kama kuna makosa hawezi kusema mtubu, ni kufa tu. Mafunuo ya mashetani wakati mwingine msiyasikilize. Fika mahali uelewe kwamba Mungu anaongea na watu, na watu wakiwa na ufunuo kumhusu watafanya mambo ya ajabu.
Amen.
Naomba uamini tunapoenda kuomba. Leo hii Mungu akupe mamlaka. Isipite leo. Na ukae ukitaka tu kujua ufunuo zaidi kumhusu Yesu. Usitake, anasema wamjue sana mwana wa Mungu. Si ndio? Wamjue sana mwana? Amesema kuyajua sana mashetani. Kumjua sana mwana wa Mungu aliye hai na uweza wake na ukuu wake na mamlaka yake na hekima yake na maarifa yake na uponyaji wake. Ujali uzima. Amekuja ili wawe na uzima na wawe nao tele.
Tele.
Uanze kumuuliza Mungu, huu uzima tele ni nini? Na uomba sasa ni uone kwangu. Mwimbaji mmoja akasema, nimesikia habari zako, lakini nataka nione kwa macho. Kwamba wewe unasema wewe ndio unafanya hivi. Nataka nione kwa macho kwamba unafanya.
Yes.
Fika mahali utafute ufunuo wa Mungu kwa namna hiyo. Usiende kwenye chupa za upako, chumvi za upako, vitambaa vya upako, suruali za upako na misumari sijui na vitu gani. Mpaka sabuni za upako mnaenda kuogea na taulo na vitambaa vya kujipangusa, mnaenda mnasema tunaenda, nabii alisema ukioga unajipangusa na vitambaa hivi. Watu hawana ufunuo wa Mungu mpaka wanachezewa kamari hivyo. Na hiyo kesi imetokana na watu kumtomjua Mungu kwa kweli. Tusimame mbele za Bwana. Father, we thank you today. I love you, Lord.